Wakati bado tunazungumza, moja kati ya vitu ambavyo umeviweka kuwa bold kabisa ni kuhusiana na Champion Boy, rekodi ambazo ameziweka ndani ya nchi.
Oh yeah. Yeah. Ndio.
Wewe umekiri kwamba huna unachomdai Popa, hata ikitokea leo anasema bana, inatosha, mimi natundika daruga, basi mimi wewe unasema hauna unachomdai.
Sina. Ana staff yeah. Ana deni kwangu.
Lakini Popa kama kuna sehemu alisema atarejea Simba hivi, wewe kusema Popa utarejea siku moja?
Kweli.
Nakumbuka nishawahi kusema ilikuwa kwenye event ya Simba, nadhani walikuwa na, ilikuwa ni ceremonies ya kugawa awards za Simba.
Ndio. Ndio.
Yes, nishawahi kusema hicho kitu, lakini maisha yanabadilika brother, so you never know.
Kweli. You never know.
Yeah, you never know.
Yaani mbona kama umesema maisha yanabadilika, you never know.
Wajamaa.
Kwamba ikitokea kwamba sasa narejea Tanzania, alafu timu zikaleta ofa na Simba ikiwemo, unaweza ukaikataa?
No, until
Sababu umetuahidi.
Wakati wa usoni lakini.
then bana, you never know, kama nilivyosema,
Kwa hiyo ile ya kwamba utarejea siku moja Simba ile sasa hivi tuifute kidogo.
yeah, inabidi ifutwe. Then until then, kwamba wakati the time, muda utakapofika, muda sahihi, nadhani itakuwa ni choice ambayo nitafanya, choice ambayo ina sababu, ina manufaa na ina utulivu wa hiyo choice.
Ina sababu ya nyuma yake. Kwa hiyo bado utamalizia soka lako hapa nyumbani, kwamba utakuja kutundikia daruga hapa.
Yes, nadhani. Yes.
Bado tunaona kama wewe hauko tayari kusikia hicho.
Ah, mimi mtu wa mnyama, mimi ndio nipo kwenye maombi. Na huyu ni mtu wetu.
Kwamba wewe utaridhishwa na yeye akienda timu nyingine.
Tena muda kama ndo muda mzuri ukiangalia kwa kikosi chetu. Naona combination ya Chama anaipiga pale.
Kwamba afanye sahihi maamuzi.
Yaani akipiga combination anapiga Chama huko nini hatari.
Hapo Popa yuko mbele katikati yao.
Sasa ile kuchukua kombe lile maana wenzetu walishindwa. Sisi ndio tunamalizia.
Sasa hiyo kauli aliyosema kwamba you never know, kwamba siku moja akasema bana nipo huku.
Mtu ache bana.
Sasa Popa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na rekodi ambazo ameziweka. Sisi tulikuwa tunataka tufahamu Popa amecheza EPL na wewe ulisema kabisa ilikuwa ndoto yako kubwa siku moja ucheze Premier League.
Ndio. Ndio.
Ni ndoto ambayo imetimia. Lakini tufahamishe kidogo. Umepigiwa simu sasa Popa kwamba bana unahitajika Aston Villa. Nani alikuja kukupa hiyo taarifa? Na ilikuwaje?
Hiyo taarifa ilikuwa na mizengwe kidogo, yani ilikuwa ina tabu kidogo kabla ya kuipata. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea hapo katikati, pamoja na kugombana na mawakala na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku namshukuru my brother Shafi Dauda, yeye ndo aliyeni connect na watu ambao walishughulikia idili ya Aston Villa mpaka mimi nikafanikiwa kwenda Villa.
Aston Villa.
Yeye ndo aliyeni introduce kwa watu ambao nilifanya nao kazi nzuri sana na wakatimiza ile ndoto yangu.
Na unavyosema ugumu mpaka kugombana na labda wengine ambao walikuwa wanafanya
Yes.
Mawakala
nao kazi mawakala.
Yes.
Maana tulikuwa tunasikia zile tetesi bwana mbwana anaenda La Liga. Kulikuwa kuna stories za La Liga, wengine Ufaransa.
wengine Ufaransa.
Ndo hizo ndo purukushani za ugomvi za kushindikana kwenda La Liga Ufaransa.
And hapana au ndio, kwa sababu kipindi ambacho kama ni mfuatiliaji mzuri, kipindi ambacho na move kwenda England, kwenda Villa, ilikuwa ni baada nusu msimu baada ya ubingwa wa Genk, ambao expectation za mimi ilikuwa ni baada ya ligi kuisha ningepata ofa za vilabu mbalimbali, lakini nadhani wakala ambaye nilikuwa nafanya naye kazi either hakuwa na connection nzuri au hakutaka kuchukua connection ambazo mimi nilikuwa nazitaka, sababu unajua unakuwa na watu ambao huwezi jua unafanya naye kazi na yeye anakuwa ana mawazo gani. So aliniletea ofa ambazo sikuwa tayari kukubaliana nazo, then kukatokea purukushani kwa sababu alikuwa apende na alikuwa ana insist, ana force mimi niende kwenye hizo ambazo yeye aliona, ambayo Shafii aliniletea wakala after October, tukawa na maandishi and then January yule wakala akafanya maneuver.
Transfer
Yes.
Kilitokea kilichotokea.
ya kwenda Aston Villa. Taarifa sasa Popa na mchakato ulivyoanza, ugumu wake kwamba bana sasa tunaelekea Aston Villa au tupo kwenye mazungumzo na Villa. Wewe uliipokea?
Actually ilikuwa ni issue ya siku moja. Yaani huwezi kuamini, ilikuwa ni issue ambayo niliifahamu asubuhi. Baada ya mazoezi tunafanya asubuhi kuanzia saa 3 mpaka kwenye mida ya saa 7 mchana. So mimi nilikuwa mazoezini asubuhi sijui chochote.
Baada ya kumaliza mazoezi saa 7, wakati nashika simu yangu nakutana na message pamoja na missed calls za wakala akiniambia niko ndani ya hili jengo, kwa sababu tunapofanyia mazoezi ni ndo same building na ofisi za Genk zilipo.
Yeah.
Kwa akaniambia niko ndani ya jengo, kuna ofa nimepokea, nimekuja nayo, nimeileta Genk kwa ajili yako. So sikumuuliza ni ofa ya wapi. Okay, sawa sawa. Akaniambia we nenda home kapumzike, ila nikikuhitaji inabidi urudi hapa chap. So mimi nikarudi maskani, nikawa nimechill kwenye mida kama ya saa 9 jioni, akanipigia simu, naomba uje mara moja hapa Genk kwa sababu kuna vitu tunashindwana, kwa hiyo inabidi uonekane uinsist. Kwa mimi nikarudi pale, ndo nilipojua kwamba Villa ndo ambao wametuma ofa na Genk walikuwa na demand. Unajua mambo ya biashara, so Genk walikuwa na demand tofauti na Villa wameleta proposal tofauti, kwa hiyo ilibidi kuinsist pale, na nilishinda pale mpaka saa 3 usiku kuwabembeleza kwamba wakubali tufanye biashara na vitu kama hivyo.
Demand biashara. Kuwabembeleza sasa ili tufanye biashara. Popa labda katika mazungumzo yako huenda sasa bana, mimi kijana wa Kitanzania bana, ndoto yangu EPL, au uliwaambia kitu gani ambacho wao sasa hii idea kwamba okay, sasa hapo wamenielewa baada ya kusema hivi.
Unajaribu kubembeleza kwa njia zote, yani vyote ambavyo unaweza kuviweka katika table wao waweze kuafiki ile ofa ambayo imeletwa, wakuruhusu wewe kuondoka.
Imeletwa.
So kwa sababu nina mahusiano nao mazuri sana, tukakaa tukazungumza kwa kirefu na vitu kama hivyo. Then saa 3 usiku ndo wakawa wameagree ile ofa ambayo ililetwa na Villa. Ilibidi mimi nikimbie chap kurudi nyumbani kwenda kupaki begi kwa ajili ya safari ya kwenda England usiku ule ule. Kwa hiyo nilichomoka chapu nikarudi nyumbani nikapaki begi. Flight za kutoka Belgium kwenda England zilikuwa hakuna kwa usiku ule. Kwa hiyo ikabidi to drive kwenda Germany ambako kulikuwa kuna flight ya mwisho inaondoka saa 6 usiku.
Kwa hiyo saa 3 usiku sasa ndio unatoka nyumbani na gari.
Yeah. Nikatoka na gari, nikapaki gari klabu, nikaingia kwenye gari ya agent, tuka drive ni kama mwendo wa lisali moja na dakika 15 mpaka ulipo uwanja wa Dusseldorf Ujerumani. And then we take a flight to England. Then nilipofika England, kwa sababu ilikuwa ni visa ya muda mfupi, nadhani walinipa visa kama ya wiki, inabidi niende nikafanye vipimo vya afya of Paris, France. So nilienda kufanya vipimo vya afya Paris, France, na pamoja na kupata visa ya muda mrefu ya kurudi England niliipatia Ufaransa.
Wakati huu mchakato sasa hapa unaendelea wa uhamisho kutoka Villa, kutoka Genk kuelekea Villa, mtu wako wa kwanza kumwambia sasa nyumbani kwa bana, sasa bana chongo ndo uko hivi, natakiwa niondoke sasa. Nani alikuwa wa kwanza sasa unanyanyua simu kumwambia mchakato?
Simu ya kwanza nilimpigia mzee kwa sababu wakati nakorofishana na wakala nilikuwa napata pia ushauri wa mzee.
Mzee.
Wakala wa kwanza aliniletea ofa kutoka Russia baada ya ligi, ilikuwa CSKA Moscow.
Ilikuwa CSKA Moscow, eh?
Na mimi nikamwambia hapana, siwezi kwenda Russia sasa hivi kwa sababu nadhani na deserve kitu kingine bora kuliko Russia.
Sogea top 5.
Japo Russia nao ligi yao ni nzuri pamoja na malipo yao ni mazuri, lakini katika kichwa changu nilikuwa nafikiria na deserve maybe Premier League kwa sababu hii opportunity ambayo nimeipata inawezekana nisiipate tena. So nilikuwa nampigia mzee na mzee alikuwa akinijaribu kunipa ushauri kila wakati. Kwa hiyo simu ya kwanza nakumbuka nilimpigia mzee wakati niko Dusseldorf Airport kwamba naelekea England, kuna ofa 1 2 3.
Ndo unaelekea England.
Yes.
Mzee sasa yeye sasa unajua excitement yake ilikuwaje sasa bana mzee tunaelekea sasa.
Hapo birthday party tena.
Bana.
Mzee nilikutana naye baada ya hapo, nilikutana naye Wembley kwenye final ya Villa ya Carabao
Maputo nini? Pilau.
Na Man City.
Cup na Man City. Sikukutana naye zaidi ya hapo sababu nilivyofanya transfer sikurudi, sikupata wakati wa kurudi nyumbani.
Nafasi.
Kwa hiyo nilikutana naye Wembley, nilimwalika, alikuja na Shafii. Tukawa tunapiga story, akaniambia that day nililia and vitu like that na hivyo kwa sababu yeah.
Sawa.
Ilikuwa ni stage kubwa sana.
Ilikuwa stage kubwa sana. Wakati hapo Aston Villa, moja kati, unajua ndugu zako sisi wa Tanzania tulivamia peji ya Aston Villa baada ya bwana kutambulishwa, Watanzania wakajimilikisha peji kama kawaida yao, wakawa wengi
Na tukawa makocha, subiri. Na tukawa makocha.
wakaitana Watanzania
Ehe.
Kama makocha
Watu kutoka Tanga wananongwa, wako Wakuria wakawa wanatoa kauli za kibabe,
Kwa tunamuelekeza yule Dean Smith, Dean Smith ndio kocha yule.
wanamwelekeza Jack Grealish na Dean Smith alikuwa kocha wako wakati ule, wanamwelekeza.
Ndio.
Aston Villa naona waligundua kama interaction kubwa imeongezeka kwenye page yao, naamini watakuwa waligundua hiyo, na kulikuwa na kelele kati ya wabongo dhidi ya Jack Grealish kwamba Grealish hampi pasi bwana, mara kocha iliwahi kusumbua, waliwahi kuja kukwambia bana bwana, ndugu zako mbona wako namna hii au wanafujo sana wa Tanzania, kuna
Sana sana.
Tutawa block.
chochote walichozungumza?
Hapana, wenyewe hawakuwahi kuja kuniambia hicho kitu, lakini nilikuwa napata meseji nyingi za watu mbalimbali tofauti, ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao hawakuwa watu wa Villa. Walichokuwa wanajaribu ni kuniambia I have to, inabidi nitoe statement kuambia nijaribu kupunguza hiyo pressure,
Na
Yaani
kwa
ulitoa.
watulize ndugu zako.
sababu nijaribu kuwatuliza ndugu zangu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine huwezi kujua effect yake itakuwaje baadaye.
Sasa watu walikuwa wanaunga bando wanaenda tu page ya Aston Villa
Na ile kwa maana yake ilikuwa nakupa mahusiano gani yako wewe na benchi la ufundi na wachezaji wako, wachezaji wenzako?
na ufundi na wachezaji.
Nadhani, sidhani kama benchi la ufundi lilikuwa lina tatizo, sidhani, wala sikuwahi kuona hizo sign za kwamba labda benchi la ufundi limekwazika na hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media. Lakini nadhani baadhi ya wachezaji nadhani walikwazika, kwa sababu ukizungumzia Jack Grealish ndo
Wali catch feelings
Watu wanamwataki sana
alikuwa ndo mungu wa Villa at that time.
kwa Villa.
Kwa hiyo kutokea watu kumwattack nadhani iliwakasirisha wengine kuliko ambavyo ilimkasirisha yeye. Jack Grealish ni mtu peace sana, yani ambaye ajali, yeye yuko very peace. Lakini nadhani nilianza kuona reaction za wachezaji wengine ambao walikuwa wana urafiki na Jack.
Na Jack.
Hao ndo ambao walianza kunionyesha some reaction kwamba hatupendi
Kinachoendelea.
Na walikwambia kabisa au walikuwa tu wanakuonesha?
kinachoendelea. Hawakuniambia, ila kuna vitendo ambavyo ukiangalia unaona something is not normal.
Kuna vitendo unaona. Labda kama kukusalimia hivi naona mpa Kiswahili wale.
Mbona
Kwa hiyo wana wamesusa mazoezini nao walikuwa wanafanyaje?
haikuwa kwenye kusalimiana, yani hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa, lakini mnapokuwa katika game au katika training unaona kuna vitu vinakuwa tofauti. Mtu anaweza kukupigia pasi ya kukukomoa, yani anakupa pasi ya kukukomoa au ana react kwenye vitu vidogo kuja kukuattack. Unajua, and then mimi nilikuwa pale sina rafiki, sina ndugu, sina Mtanzania mwenzangu, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa na Nakamba, yes.
Labda Mwafrika kwa na kamba nadhani nakumbuka. Ndo at least Mzimbabwe yule.
Zimbabwe
Yes. Kwa hiyo kama unapata kwenye training unafanya small mistake, alafu 2 3 people wanaku rush fulani hivi kwamba why and stuff like that. Kwa hiyo unaanza ku feel like, oh, what's going on?
Tuliweka mazingira yako kama magumu Waswahili.
magumu sana, Waswahili wabongo
Somehow, somehow, somehow.
Wabongo.
mlivamia page na sasa Popa, ulicheza Aston Villa, ilikuwa ni spell fupi sana,
Bana mkatuumiza.
Ndio.
ulicheza kwa muda mrefu sana ndani ya Villa, au kupata nafasi sana ndani ya kikosi.
Ndio.
Pengine labda unafikiri ulikuwa na uwezo wa kufanya makubwa zaidi Villa, lakini nini ambacho kilikukosesha sasa nafasi ambayo hiki kimenikosesha nafasi ya mimi kuprove ndani ya EPL?
Sasa hiyo tutakuja kuzungumzia muda si mrefu jahazini.